Wapendwa sana wafanyakazi wa benki yetu ya Mkombozi, wapendwa sana wanahisa, wapendwa wateja wetu na wote ambao tumeshirikiana katika ujenzi wa benki hii. Kwanza kabisa ni shukrani, shukrani nyingi sana kwenu nyote wateja, wafanyakazi na wanahisa kwa ushirika na ushirikiano wenu katika kuendeleza benki yetu. Tumefikia kilele cha mikakati mingi ambayo tulijiwekea kwa kipindi cha miaka 3 tangu mwaka 2020. Tumefanya maendeleo makubwa katika upanuzi wa wigo wa utoaji huduma zetu kidijitali na hata kwa kuongeza wigo wa matawi yetu. Tumefanikiwa kufungua tawi la 12 katika mkoa wa Arusha. Mwezi wa 5 tarehe 24 ndipo tulipofungua rasmi tawi lile. Mkoa wa Arusha kama tunafahamu wote ni mkoa ambao ni wa kimkakati, kiuchumi na utoaji huduma za kijamii. Kwa hiyo kuwa na tawi la benki ya Mkombozi katika mkoa ule ilikuwa ni faraja na ndoto ya siku nyingi. Katika tawi letu la Arusha pia tuna kitengo cha Premier Banking ambacho kinatoa huduma mahususi kwa wateja ambao wana mahitaji maalum. Na hawa ni wale ambao pengine kwa sababu ya umri au hali zao za afya wanahitaji pengine kuhudumiwa kwa karibu zaidi, na tunafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba Watanzania wote wa makundi yote wanapata huduma za kibenki bila kuwa na changamoto yoyote katika urahisi na ufanisi wa huduma hizo ambazo tunazitoa. Lakini pia tulifanikiwa kujenga tawi la pili katika mkoa wa Mwanza. Utafahamu kwamba tunalo tawi moja mkoani Mwanza tayari na tumejenga tawi la pili mkoani Mwanza, na hivyo kufanya jumla ya matawi yetu ya benki yetu kuwa 13. Lakini zaidi sana tulifanikiwa kuhamisha makao makuu ya benki yetu na tawi la Mtakatifu Yosefu kutoka kwenye jengo la zamani. Jengo la zamani ndipo benki ilipoanzia mwaka 2009 tulipoanza rasmi, tulipofungua rasmi benki hii. Ni dhahiri kwamba kwa miaka 13 mahali pale pamekuwa padogo kwa sababu benki yetu imeongezeka kwa maana ya upanuzi wa biashara yetu, lakini pia wafanyakazi tumeongezeka. Na zaidi sana huduma na mategemeo ya wateja wetu kwa maana ya eneo la tawi la kuwahudumia na mategemeo yao pia na vionjo vyao vimebadilika kwa miaka hiyo 13. Kumbe ilikuwa ni lazima sana tupate mahali papya ambapo ni pa usasa zaidi pa kuweza kutoa huduma hizo kwa ufanisi na ubora ambao unatakiwa. Tumefanikiwa kuhamia kwenye jengo jipya la Mtakatifu Yosefu ambapo makao makuu ya benki yanapatikana hapa, lakini pia na tawi la Mtakatifu Yosefu linapatikana hapa. Katika tawi la Mtakatifu Yosefu tumeweza kuongeza wigo wa huduma kwa kuweka kitengo maalum cha kuhudumia wateja maalum. Wateja maalum hatuna maana ya ubaguzi, lakini ni sehemu ambayo kuna wateja wanahitaji huduma tofauti na wengine. Pengine hawezi kusimama muda mrefu au afya yake inamhitaji akae mahali ambapo ataweza kuhudumiwa kwa furaha zaidi. Tumeweza kuweka huduma hiyo katika tawi letu jipya na tunawakaribisha sana wateja wetu wafurahie huduma katika tawi hilo na waendelee kutusaidia kutupa maoni mbalimbali namna ya kuboresha utoaji wetu wa huduma kadri siku zinavyokwenda mbele. Wapendwa, tumefanikiwa pia kuanza na kuboresha huduma zetu za kidijitali haswa katika upande wa matawi ya wakala. Mpaka sasa tuna wakala zaidi ya 700 ambao wanatoa huduma za msingi za kibenki. Na tukisema huduma za msingi za kibenki, tuna maana kwamba ni mahali ambapo mteja anaweza akaweka pesa, akatoa pesa, akafanya miamala mbalimbali, malipo na kadhalika, lakini pia hata kufungua akaunti, anaweza kufungua akaunti kutoka wakala. Tunayo mikakati mingi, tunayo ndoto kubwa za kupanua benki yetu na kuwafikia wateja wengi zaidi, haswa katika maeneo ambayo tunaishi Watanzania wa kawaida vijijini na kadhalika. Safari hii ni safari ambayo itahitaji ushirika na ushirikiano wenu kama ambavyo mmefanya siku zote.
Na tunawaalika sana kwa mwaka unaokuja na miaka mingine tuwe pamoja katika kutumia benki yetu ya Mkombozi ili tuweze kuijenga iweze kufika katika kila kaya, katika kila kijiji, ili benki yetu iwe ni benki ya mfano, iwe ni benki ya taifa. Kwa hayo machache, niwashukuru sana na niwakaribishe sana Mkombozi Bank. Muendelee kuwa nasi katika safari hii ili tuweze kutimiza malengo ya kuwafikia Watanzania wote kwa kuwapa huduma bora za kibenki kupitia benki yetu ya Mkombozi. Asante sana na Mwenyezi Mungu.
Mkombozi Commercial Bank, a bank with integrity.